Maelfu ya watu wamekusanyika hapa kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, shuka kwa namna nyingine tena. Mahali hapa wako wachawi wamezagaa kila mahali kujaribu kuroga kazi ya Mungu. Lakini neno la Mungu linasema katika Hesabu 23, Mungu wetu ana nguvu kama nguvu za nyati. Hapana uchawi juu ya Yakobo, hapana uganga juu ya Israeli. Bwana, tamalaki mkutano huu, wingu la malaika lishuke mahali hapa, hata watu hawa majibu ya maswali yao yatoke kwako katika jina la Yesu. Sema big amen. Somo letu tunalojifunza lina kichwa Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Ndio kichwa cha somo letu. Mwanzoni kabisa Mungu alimuumba mwanadamu, babu yetu huyo Adamu, akiwa mtu mkamilifu na mke wake, wakiwa wanapendana, wakiwa na afya njema. Mungu akawaumba katika ukamilifu wake, hawakuwa na maradhi na magonjwa ya aina yoyote tulionayo leo. Lakini on top of that akawa amewapa rasilimali, akawapa mafuta ya ardhini, akawapa maji kama unavyoona ziwa hapa Victoria, yote ni kazi ya Mungu. Akawapa misitu, akawapa mimea ya kila aina, akawapa matunda ya kila aina, akawapa dunia waitawale. Utajiri wote unatoka kwa Mungu. Mwanadamu anazaliwa uchi, anarudi uchi. Kila anayezaliwa anakuta vitu viko, mafuta yako ardhini, almasi iko ardhini, misitu Mungu alishaitengeneza tayari, maji yapo, mashamba yapo, yote ni kazi ya Bwana. Mwanadamu alifanya kupewa tu kwamba tawala. Alichopewa mwanadamu, chukua utawale. Mwanadamu huyu akitawala anagombea ardhi, wanauana, wanapigana, kipande kidogo cha ardhi, anampiga mwenzake kisu, anampiga mwenzake mshale, kipande kidogo cha ardhi alichopewa na Mungu bure. Mwanadamu huyu akipewa mafuta, watu leo mafuta wanagombana wao kwa wao kwa jina mafuta ni ya Mungu, lakini wao wakipewa kutawala tu inakuwa vurugu, inakuwa patashika. Wanapewa maji na Mungu bure, lakini leo vita kubwa ni maji, wanagombana, maji ni ya Mungu, wanadamu hawawezi kuyamiliki. Hata kumiliki maji wameshindwa, kumiliki mafuta wameshindwa. Imekuwa imeleta matatizo. Kiwapa almasi shida, hawawezi. Mwanadamu wa kwanza alipewa vitu hivi vyote akiwa mzima mwenye afya. Shetani akamrubuni mwanadamu huyu kwa kumdanganya tu, kwa uongo tu, akamwambia Mungu amekwambia usile matunda haya. Hapana, chukua matunda haya ule. Kwa uongo tu. Adamu alikuwa tajiri, mke wa Adamu alikuwa tajiri, lakini akaja shetani maskini akamdanganya. Unaweza kuwa mwanamke, baba ni tajiri, ana uwezo wa kila kitu, una nyumba nzuri, una mahali pazuri pa kulala, lakini akaja maskini barabarani akamdanganya mkeo. Ipo haipo? Akaacha nyumba yake nzuri, anaenda kutembea na mtu barabarani ambaye anashona viatu. Ndivyo ilivyokuwa Adamu, alienda kutembea na shetani mshona viatu. Akamwacha tajiri Mungu mwenye kila kitu, akakubaliana na mshona viatu. Mshike jirani yako, usiende kwa mshona viatu. Nisikilize kidogo. Adamu huyu alikuwa mkamilifu, lakini baada ya kufanya dhambi, kukumbuka wakati huo Adamu alikuwa na utawala wa kila kitu. Alikuwa na uwezo wa kutawala maji, wanyama, misitu, mimea, ardhi. Lakini alipokubali uongo wa shetani, akawa chini ya shetani. Mungu, shetani, binadamu. Kwa hiyo leo shetani na wachawi wanaweza kutawala wanavyotaka. Shetani anaweza kutembea juu ya maji hapo mchawi. Anaweza kuingia kwenye ardhi hapa akatokea kule. Anaweza kukaa kwenye kijiti kidogo hapa juu mchawi. Anaweza kufanya maajabu hapa mchawi, ambayo walikuwa tunafanya sisi. Lakini kwa sababu ya dhambi tukajikuta tayari mamlaka ile anayo shetani. Shetani ana uwezo wa kututawala, ana uwezo wa kutufunga, ana uwezo wa kutupoteza na kutufanyia ghasia za kila aina. Wachawi hao wanaweza kuingia kwenye nyumba zetu milango ikiwa imefungwa, wakaturoga, wakatuletea shida kama hizo unazoziona. Watu wamepooza, watu hawawezi kunyanyuka, watu wanaota ndoto chafu, wanalala katikati ya makaburi, wanaota vitu vya ajabu. Usiku wao wote unakuwa ni patashika, nguo kuchanika, Wanaota wanakimbizwa, wanaota wanakula vitu vichafu, wanaota wanakunywa, wananyweshwa vitu vya ajabu ajabu, wanakunywa damu. Wachawi wanatukalia usiku kucha, wanashinda kwenye nyumba zetu kuturoga. Tumewapa mamlaka sisi. Walikuwa hawana uwezo, shetani alikuwa chini ya miguu yetu. Lakini baada ya kukubali dhambi, tukawa chini ya miguu yake. Adamu alipofanya dhambi hiyo, Mungu aliporudi kutoka matembezini akamuita Adamu. Adamu, uko wapi? Pale alipozoea kumuona akamkuta hayupo. Adamu, uko wapi? Sio kwamba alikuwa anamuuliza swali la kijiografia, hapana. Alikuwa anajua Adamu yuko wapi. Alikuwa anamuuliza swali la kimamlaka. Mamlaka yako iko wapi? Umeipoteza wapi? Adamu, uko wapi? Adamu akasema nimejificha huko, nimesikia sauti yako nikaogopa, nikajificha. Akamwambia nani, kwa kuwa niko uchi? Akamwambia nani amekwambia kwamba uko uchi? Wakaanza story pale kueleza nani alisababisha matatizo yake. Lakini kufanya hadithi kuwa fupi, Adamu alipoenda kujificha akajishonea, alipogundua kwamba yuko uchi akajishonea nguo za majani. Nguo za majani bado hazifichi uchi vizuri, lakini akaona ameficha uchi. Mungu akamwambia, kwa nini umefanya hivi na vile? Baada ya hapo Mungu akamlani, akalani ardhi, akapata magonjwa. Adamu akawa na maisha magumu, Adamu akawa na hali ngumu. Tukazaliwa kina sisi leo Kakabureshoke, tukarithi matatizo yote ya Adamu, kama vile mwanamke anavyoweza kurithi mwanamke mwenye ukimwi anavyoweza kuzaa mtoto mwenye virusi vya ukimwi pia. Ingawa mtoto hakufanya dhambi, lakini naye anarithi matatizo ya mama yake. Kama unavyoona leo watu wanaweza kurithi matatizo ya kaswende kizazi kizazi, sukari kizazi na kizazi, ingawa wao hawakuhusika katika dhambi aina yoyote. Vile vile sisi tukarithi matatizo haya mpaka leo. Magonjwa yakaanzia hapo, matatizo yakaanzia hapo. Tangu siku hiyo Adamu akawa ampendi Mungu tena. Tunapozungumza Adamu tunazungumza mwanadamu. Akawa ndani kuna kutokumpenda Mungu. Kwa hiyo akamkimbia Mungu. Tendo la kumuuliza tu akakimbia Adamu, akaondoka. Mahali alipozoea kukutana na Mungu akapakimbia. Mungu anamuuliza uko wapi? Hayuko. Mpaka leo Adamu amekimbia. Mungu akamtafuta, upo wapi? Utaona leo maisha ya wanadamu tunamkimbia Mungu mpaka leo. Tunampenda Mungu lakini tunamkimbia Mungu, hatumtaki. Tunamtaka Mungu tu atuponye.